Kata hii ya Ipinda. Kimsingi ni kwamba mimi ninachokiamini katika chama hiki wote tuna utashi. Kauli za viongozi waandamizi wa chama ngazi hii ya mkoa si dhambi kufanya kile walichokifanya, kwa sababu kwanza walikuwa wanaonyesha hisia zao na mitazamo yao kulingana na uelewa wao. Kwa niseme amepita Lissu. Uchaguzi umepita. Kupita kwa Lissu ni sawa na vile ambavyo angepita Mbowe. Wale ambao walikuwa wataki Mbowe awe kiongozi bado wangemheshimu kuwa kiongozi wao. Mmoja wapo kama mimi Joshua. Sio mpiga kura, lakini hitaji langu kuu lilikuwa ni Lissu.
Ndio.
Right, kana kwamba ningelikuwa na nafasi ya kupiga kura, ningelienda kumchagua Lissu.
Ndio.
Lakini hata angelishinda Mbowe, bado ningelifanya kazi ya chama, kwa sababu wote ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatuna jinamizi lolote lililotoka nje na chama hiki. Kwa iko sawa tu, mimi siwalaumu akina Masaga. Yuko sahihi kabisa, lakini kikubwa tu ni kwamba wanakubali na naamini kabisa watatii ushindi wa Tundu Lissu, kwa sababu ndiye mwenyekiti pekee ndani ya chama hiki taifa. Hatuna mwenyekiti mwingine. Watashikamana naye kwa umoja ule ule, kwa sababu wao walichaguliwa na sisi na wao tuliwatuma sisi kwenda kuchagua. Kwa interest zao haziwezi zikawekwa pembeni, na wao wana mitizamo yao.
Ndio.
Kwa mimi niseme tu kwamba hizi kauli hazitaleta mgongano wao wowote ule. Zaidi zaidi chama hiki kitanawili zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa awali, kwa sababu chaguo la huyu ni chaguo la wengi. Wanachama walio wengi wa kawaida walimhitaji Tundu Antipas Lissu, si kwa tafsiri ya kwamba Mbowe ni mbaya, la hasha. Yaani Mbowe ni kiongozi wetu, katuzalisha karibia wote wanachadema tuliopo sasa ni kama ni zao la Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo yule bado ana saluti zake nyingi sana, kakivusha chama katika mazingira magumu sana. Tunamshukuru, lakini tulikuwa tunahitaji wazo jipya, fikra mpya tofauti na Mbowe. Si kwamba Mbowe alikuwa na fikra nzuri, lakini kwa sasa tunahitaji mtu ambaye sio mtu wa kukaa mezani sana. CCM iliyopo saizi haihitaji kukaa mezani.
Unamaanisha nini kwamba kukaa mezani?
Ninachomaanisha ni nini? Kwamba unapohitaji maridhiano na tumeanza, wamefanya negotiation ya kwanza, wakasema tunatembea na foara za mama, si ndivyo? Hakuna foara ya mama iliyofanya kazi, kwa sababu impact yake tunaiona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyiwa vurugu, yani sio uchaguzi, ni uchafuzi. Umenielewa? Sasa tunapokuwa na vitu vya namna hii, tunapoizungumzia foara afu foara haifanyi kazi, na mwenyekiti ni kama alikuwa anaiunga mkono foara kwamba foara ya mama iko imetulia. Kwa hiyo niseme hivi, Mbowe, kitendo cha kukaa mezani kilikuwa vizuri sana, lakini meza saizi hawataki CCM. Meza hawaitaki.
Hawaitaki.
Kwa tunahitaji mtu ambaye anaweza akatutolea kauli ngumu, sio kauli za kusababisha Watanzania tukapigane. Hatupigani, tunataka mashinikizo. Serikali iende kwa mashinikizo. Serikali haibembelezwi. Chama kilichoko madarakani huwa kibembelezwi. CCM inaendesha nchi hii kwa mazoea, sio kwa kanuni na taratibu. Hapana, inaendesha kwa mazoea. Uchaguzi huu ni wa mfukoni. Kwa mimi rai yangu niseme kwamba Mbowe ni mzee wetu, tunamshukuru sana na bado tunamhitaji kwa sababu yeye bado ni nuru ndani ya chama. Huyu Lissu anahitaji msaada mkubwa sana toka kwa Mbowe. Kwa mzee wetu tunaamini yuko kilo safi, atafanya kazi na kazi itaendelea, itanawili. Chadema ya sasa itakuwa tofauti na Chadema zingine ziwazo zote zile, kwa sababu Lissu amekuja kuibua mori ya vijana, amekuja kuibua mori ya watu ambao nyoyo zao zilikufa, saizi zimeibuka upya, zinachipua, zimemwagiliwa maji.
Amina.
Kwa niseme hivi, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ambao ndo mahasimu wetu, wajiandae. Wajiandae kisaikolojia, wajiandae kwa kila kitu.
Safi baba. Safi safi. Gonkoto.
Huu mwamba uliokuja ni mwamba wa tofauti.
Amina.
Hii miamba mingine kama walikuwa wanapasulia sululu, hii watafute nickel ili waweze kupasua. Lakini naamini yuko vizuri, tutaenda vijana tupo.
Amina. Mwenyekiti wetu.
Tunamuunga mkono kwa 100% Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na niseme kwamba hatofeli.
Na nyongeza juu.
Tutamuunga mkono, hatofeli, tutaenda sawia.
Sasa kwa mfano leo kakutana na Tundu Lissu huyu hapo, ungemwambia nini?
Kikubwa ni kwamba huyu ni Lissu. Mimi ninachokiamini katika taasisi yetu hii ya kisiasa ya Chadema, tunaongoza na tunapokuwa viongozi tunaongoza kwa kufuata taratibu, kanuni na katiba ya chama.
Hatuwezi tukaenda nje na bonda ya katiba yetu.
Ndio.
Sawa? Hatuwezi tukacheza nje na falsafa ya chama. Hatuwezi tukacheza nje na itikadi ya chama chetu. Kwa hiyo niseme mimi la kumwambia Lissu ni kwamba tukaze.
Buti.
Sina jambo zuri la kumwambia, yani jema lingine lolote la kumwambia. Kwa sababu ninachoamini, naamini tukaze.
Weliana ogwe gwale tobo bwiya.
Yaani hapa alipo
Ndogo huyo.
tukaze mara 12 zaidi ya awali. Na kwa kuwa namwamini yule ni mwamba, naamini atakaza mara 12 zaidi ya awali.
Sawa baba.
Na tukikaza mimi naamini hizi nyuzi zote zitakatika.
Amina.
Amen.
Gomkota kwa warosi.
Unafikiri mkiingia kwenye
Kwa hivi tunapozungumzia swala la uchaguzi, uchaguzi ni mchakato. Na kama ni mchakato, ni mchakato ambao unategemea kanuni na taratibu na sheria za nchi. Sawa? Uchaguzi unaofanyika huu ni wa kihuni. Yaani ni uchaguzi ambao unabeba mbeleko ya chama hiki
Kwa nini? Kimoja.
Kimoja.
Yaani CCM wanaingia kwenye uchaguzi wakiwa na ushindi begani.
Kimoja.
Amina. Waraja.
Tunachokitaka CCM kwa kuwa ni malejendari, CCM kwa kuwa ni chama kikongwe, kina wanachama wengi kama kinavyojinasibu, kinakubalika kwenye nchi hii, kimefanya maendeleo makubwa ambao wananchi ni lazima wakiunge mkono.
Ndio.
Tuende kwenye jambo moja dogo sana. Na mimi nasema no reform no election.
Yes.
Amen.
Kwa sababu gani? Kama watakubali CCM kuingia kwenye uchaguzi huru na haki,
Msomi
Kadogo.
kwanza tulete tume huru.
pakubwa mwenyekiti
Sio tume huru jina. Sio tume huru jina, kwa sababu hii tume iliyopo saizi ni huru jina.
Jina.
Tunataka tume huru yenye uhalisia. Yaani wajumbe wake na viongozi wake wa tume wawe ni watu ambao wanatokana na vyama vyote.
We.
Wakiwa wanatokana na vyama vyote, tutaamini kabisa kama CCM itashinda uchaguzi huo wa tume huru ya haki, sawa, tutasema kwamba yes, CCM ni malejendari. Yes, CCM wananchi wanaikubali. Lakini kwa uchaguzi huu wa kihuni kama wa serikali za mitaa tumeuchomoa toka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao na yenyewe pia ina mizengwe, sawa, imeenda kupelekwa kwenye TAMISEMI, inasimamiwa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Ule ni uhuni.
Maana yake ukimaanisha kwamba wewe ndio ulikuwa mgombea Ipinda.
Alright.
Unamaanisha kwamba ule uchaguzi wewe ulishinda?
Tena kwa kura nyingi sana.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha?
Okay, vizuri sana. Kwa sababu ule uchaguzi tuliofanya, I wish ilikuwa tarehe 27. Ule uchaguzi tuliofanya kwa haki sana. Kwanza niwapongeze, yani nitangulie kwanza kuwapongeza kabla sijajibu swali lako.
Ndio.
Mimi niwashukuru sana Wanaipinda.
Ndio.
Kijiji cha Ipinda kilituheshimisha. Yaani sizungumzii chama. Nasema kwanza kijiji cha Ipinda, nikizungumzia Wanaipinda wote kwa ujumla wao. Kwa sababu asilimia kubwa sana walitusapoti. Walitupa kula nyingi mno. Kwa nini nasema walitupa kula nyingi? CCM ni chama tawala. CCM ni chama tawala.
Tawala.
Kisingelikuwa na uwezo na uwezekano wao wowote washinde kwenye boksi, alafu wabebe kula waende nazo Kyela pasi na kuzihesabu.
wilayani baba, hakuna nini.
Huu ni uchaguzi wa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti wa kijiji na vitongoji pamoja na wajumbe. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi lake linaishia hapo. Mwenyekiti wa kitongoji kwenye kitongoji chake, mwenyekiti wa kijiji kwenye majumuisho ya kula kwenye kituo kikuu cha kijiji. Sawa? Uchaguzi unaishia kama ambavyo ulivyo uchaguzi wa diwani. Kwenye uchaguzi mkuu boksi za diwani hazibebi zikapelekwa wilayani.
Bado. Amina.
Zinabaki wapi? Kwenye kata husika. Zoezi linaishia kwenye kata husika.
Husika.
Lakini uchaguzi wa Mwainyaga na Tom, huyu Tomato, sore nimtaje kwa jina lake, anaitwa Eric Komba.
Toma.
Huyu Eric Komba mgombea wa CCM ulikuwa ni uchaguzi wa mbunge. Kwa nini nasema wa mbunge? Wa mbunge kwa sababu kura hazikutakwa kuhesabiwa, zilipaswa zikahesabiwa wilayani. Ndivyo taratibu ulivyo uchaguzi. Kura za mbunge zinahesabiwa wapi?
Wilayani.
Kwa mimi nasema kwamba nilikuwa nagombea ubunge, alafu wenye vitu wa vitongoji walikuwa nagombea kata.
Amina.
Tulikuwa na kata tatu na jimbo moja. Na ndio maana kura zilibebwa toka kijiji cha Ipinda zikaenda kuhesabiwa, na tuseme kwamba hazikuhesabiwa, zilienda kuhifadhiwa kwa sababu hatujui kilichoendelea. Hawakubeba mawakala, hawakubeba wagombea, hakukuwa na wakala mwakilishi kule. Ila serikali chini ya jeshi la polisi, Chama cha Mapinduzi kilishinikiza, jeshi la polisi lilibeba kura saa 11 kasoro.
Zote alfajiri, saa 11 alfajiri zilikusanya maboksi yote ya vituo vyote vitatu, Ipinda juu, Ipinda kati na Ipinda chini, vikaosha kiela
Na mabomu.
Na mabomu juu. Kwa hiyo niseme kwamba mimi kama Israeli Joshua Mwenyaga, mgombea wa wenyekiti kijiji cha Ipinda, ambaye najiita ni mwenyekiti aliyekataliwa na serikali, naipenda siasa, naipenda Ipinda, na Ipinda sintoiacha. Tutapigana hadi kieleweke. Walichokifanya hiki wamepogolea mti. Hiki walichokifanya hiki wamepogolea mti, wanatufanya tuchipue zaidi.
Upya.
Kwa kama tulikuwa na matawi mawili, sasa tunaenda kutengeneza matawi 6.
Amen.
Kwa tuseme huu mti kama ulikuwa unatengeneza kivuli cha kukaa watu watatu, sasa tunaenda kutengeneza kivuli cha kukaa watu zaidi ya 100.
Ndio.
Kwa aliyokuwa anazungumzia hayo. Kiufupi sisi siasa zetu za Chadema hatuna vita ya kudumu. Uchaguzi ukishapita umepita. Tunarejesha furaha.
Hapo mama.